Dulla Makabila anasema, Zailisa, naomba nisamehe kwa kuwa mimi nilikulazimisha kukuoa. Huyo ni Dulla Makabila, mkali wa Singeli hapa Bongo, ameweza kumwomba msamaha mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Zailisa ambaye alikuwa ni mke wake kabla hawajaachana. Hivyo Dulla Makabila ameweza kwenda mbali zaidi kwamba huenda alimlazimisha kumuoa, haikuwa riziki yake. Hivyo kutokana na mambo ambayo alikuwa anamfanyia ndani wakiwa wanaishi, alionyesha dhahiri kwamba ni mwanamke ambaye alilazimishwa, hakuwa na hiari ya kumuoa. Lakini Dulla Makabila safari hii amekuja kumwomba msamaha kwamba anaomba msamehe kwa kumlazimisha kumuoa, maana ilikuwa sio hiari yake, ila ni kama alilazimishwa tu na watu au yeye mwenyewe alimlazimisha aweze kuolewa naye, ambapo hii imekuja baada ya siku chache baada ya Zailisa kuvalishwa pete ya ndoa, pete ya uchumba na Haji Manara na kuidhinisha kwamba sasa ni mpenzi wa Haji Manara. Hivyo baada ya hayo yote ndipo Dulla Makabila akaweza kumwomba msamaha mwanadada huyo Zailisa kwa kuweza kumlazimisha kumuoa, sio kumuoa, lakini ameshaomba msamaha mara nyingi.